J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Wewe unaenda na Baleke, unaenda na Boko, unaenda na nani mwingine Ufili, sijui unaenda na strikers tano. Yaani kwenye mastrika hao watano hata mmoja aliyefunga goli hayupo. Alafu unataka kung'ang'ania watu hao kila siku. Acha relax Yanga, hatuna haja ya kupeleka kina Pacome kule akaanze tuna vijana ambao wana uwezo. Ushaona? Vijana ambao wana uwezo wanaopiga mwingi. Wale wenyewe pia ndio hivyo tumelani huruma huruma tu. Siko tunapiga buba tunabeba mpaka kombe lenyewe ile. Sema tuko na jamani ili kombe bwana litabaki Zanzibar hapa hapa. Kwa sababu hakuna timu ya kuichallenge Mlandege. Hakukuwa na timu ya kuichallenge Singida. Hivyo wale makolo ndo kweli wale ambao wanasema kwamba wakubwa kuliko nani wanafananishwa na Al Ahly ndo wale ambao wanasumbuliwa na Singida. Ndo hawa makolo ambao wanasumbuliwa na Mlandege. Alafu unapiga hesabu eti kwenda kumfunga Mamelodi kwa timu ile. Unacheza dakika 200 hata goli la offside upati.
Nilikuwa nafikiria
Alafu unasema mimi sasa na Al Ahly. Kwisha habari yao. Kimya. Dadeki. Wale ndo Mlandege. Singida wenyewe umeona kabisa mbeleko mbeleko tu ile. Kwani wale sikoponaga mashindano toka mechi na Singida. Walikuwa kwa Baba Jeni bye bye mapema kama anavyosema Pasco Kabombe. Mapema. Ilitakiwa huko mapema kwa sababu mbeleko. We mpaka nimesikia nikapata taarifa mpaka jana usiku saa 6 wanasubiria pale pale wachimbe wapige penalti. Mpaka saa 6 saa 7 wako uwanjani unaambiwa akina Baleke wamechoka. Wanasubiria apige penalti. Wewe Saido miaka 70 rafiki yangu, yule sio mchezaji wa kucheza dakika 90. Hawana mbadala. Hawa watu wanatakiwa mbadala wao. Sema sisi tuna enjoy kwa sababu timu wao wameiona bora na imefika finali. Haina haja ya kusajili. Sasa wewe ushafika finali unasajili nini? Acha enjoy vile vile tutia Baleke, tia Saido, sawa, fungia Chama. Sisi ndo tuna enjoy kusema ukweli kwa sababu timu imeshafika finali. Una haja gani tena ya kusajili? Washatuletea yule Balba sijui yule. Ndio huyo Balba. Tosha. Nimeona anaweza kuibakisha Simba nafasi ya 4. Kwa jinsi anavyopiga mwingi akiunganishwa na yule nani, yule alopaka nini yule kama Pacome yule. Ehe.
mchezaji bora wa mashindano ya Mapinduzi.
Mapinduzi si Zanzibar huko huko. Huku kuna mwamba anaitwa Dr. Aucho. Tarehe 5 anamjua alikopoa tembei, kunaambiwa ulimi huu kama socks ya refa alimtoka hiyo siku. Unamjua Aucho wewe? Alafu Aucho unaambiwa eti umfananishe na ndugu yaya. Jamani kukosea mpira adabu jamani.
Kiwango lakini umekionaje cha mchezaji mpya?
Kiwango cha nani? Yule Balba anaweza kuipambania Simba kushika nafasi ya 3. Yaani akikaa ile combination yao, akikaa na Ngoma, akikaa Fili, mbele sijui akaja kusimama nani. Sawa? Yaani ile combination ile. Tunaona kabisa kwamba Simba msimu huu anapata nafasi ya 3 vizuri. Bila pressure yoyote.
Nafasi ya pili nani?
Nafasi ya pili Singida. Sasa kama wewe Singida umeshindwa kumfunga kule Mapinduzi, utakuja kumfunga huku na ligi kuu. Huku utoboi. Yaani yule Singida yule, si mechi inayokuja anaenda kule. Kule kule kwenye nani, kwenye wanakoli mali zetu kule. Kule atoboi. Ndio maana ile mechi ya Azamu kila siku anasogeza mbele. Yaani jinsi ilivyo sasa hivi mechi ya Azamu inaonekana tunataka kucheza nao sisi kabla ya kucheza na Azamu. Wewe uliona wapi? Wanairusha rusha mbele tu. Mshono uko pale pale nakwambia leo. Kwa Azamu makolo hawatoki. Kwa Azamu lamba lamba hao. Wanasajili kila siku na wenyewe, lakini nafasi yao nao sijui ya ngapi? Ya pili. Kila siku wanasajili wao Azamu, kila siku ya Mungu. Jana wameshusha mtu kutoka Colombia. Sasa Colombia sikuna vita tu, kuna leta mchezaji aje kupigania ubingwa. Colombia kuna wachezaji. Toka mchi anze hakuna mchezaji alotoka Colombia akaja kuperform Tanzania hii. Hakuna. Colombia kuna vita kila siku, watu mijegeje huko.
Azam ndio wa kwanza na anataka ku prove wrong.
Azam anaongoza ligi kwa michezo, sio kwa nani. Tukae sawa hivi ndio utajua. Msifananishe usingizi na kifo, vitu vitu tofauti ujue. Yule ameshikilia nafasi toka msimu uliopita ule msimu wa kwanza mimi nachukua ubingwa, Polisi ndo alikuwa anaongoza ligi. Tanzania hii inaongozwa na sheria ambazo tumezipendekeza sisi. Polisi ndo wanatuongoza sisi wananchi. Kwa hiyo toka alivyoongoza ligi nani Polisi mpaka leo mimi napiga back to back kwa sababu tayari kashasema amani iendelee. Sasa unadhani wale wanaongoza michezo tu. Yaani kama unaona timu yao imeshakaa sawa tukarudiane Bunju. Hapo wacheze 22. Bunju.
Anataka tena dabi.
Haya. Unadhani kuna msimu huu hata wale kina Fatuma Lalogo wacheze 7. Raundi inayokuja hata wacheze 7. Awe lazimeni, awe Kamisa katikati sijui akae nani, sijui na Mo awe lazimeni sijui tunawapasua kwenda kwa tani tunawadhalilisha. Raundi hii. Kuna mwamba anakuja pale striker huyo yuko benchi kashaingia kambani.
Nani huyo?
Haya. Yaani yuko benchi kashafunga.
Ni nani huyo?
Deki. Watulie hivyo hivyo.
Raundi ya pili umeona raundi ya pili mimi nawapiga wiki. Kwa sababu tarehe 5 tumepiga shot on target 8. Shoot on target 8 kwenye 8 nimepasua hizo, nimekosa hizo. Raundi ya pili nawapiga wiki.
Subiri kwanza Lyanga, hebu tupe sifa za huyo striker ni nani? Sifa zake ziko vipi?
We mtu, yani mtu yuko benchi.
Sifa zake ziko vipi?
Yaani mimi jamani nyinyi, jamani jamani jamani. La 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 la. Ah, we engineer we.
Jezi namba ngapi?
Ah. Tuliambiwa tunataka kumkabidhi jezi namba 17 lakini watu wakasema tulia. Hii 17 iweke kwanza. Kuna mtu anakuja kama kitunguu. Huyo sio lazima awepo kwenye mboga, lakini mboga inaliwa. Namba 17 anatua pale. Huyu mwamba anakuja anataka kubadilishana jezi na Aziz Ki, lakini ile jezi ishakuwa ya heshima. Ile jezi ya Aziz Ki ishakuwa ya heshima.
Anatokea taifa gani?
Mchezaji mwenye thamani kubwa Aziz Ki, yani socks zile za Aziz Ki ndio kikosi kizima cha Simba. Unataka nini?
Huyo mwamba anatokea taifa gani?
Mwamba na yuko benchi hajaanza goli tayari.
Taifa gani anatokea?
Hata King Fiston Mayele kabla alivyotoa alizi hii, timu ya kwanza kuifunga nani? King Fiston, Tanzania ya timu ya kwanza. Wakajichanganya kwenye ngao. Bu, tukapasua. Mwamba akasema imeisha. Wakaja kujichanganya tena kwenye ngao. Mwamba akapiga mbili, ndio mchezaji wa kwanza kupiga goli mbili kwenye derby toka mwaka 2000 na ngapi huko, akina Kibadeni wapo huko wanacheza mpira wako vijana. Ndio akaja kupiga huyo King Fiston Mayele. Famasia. Kwa huyu mwamba anayekuja huyu yuko benchi, watu tushainuka.
Huyo mwamba anatokea taifa gani Lyanga?
Achana na engineer. Yaani utawala huu wa engineer, mchezaji akitakiwa na Yanga Tanzania hii hamna kumchukua. Hao wataishia kwenda kugombania mapinduzi huko huko. Ndio kunyang'anya na Azam, Singida. Ndio level yao. Wewe si umeona wachezaji wao wameenda full kikosi, wamewashindwa Singida mpaka dakika 200 ndio wanakuja kuwafunga. Kweli ndio ile timu ambayo wanadanganywa kwamba kumfunga Mamelodi ndio ile. Ile iliyocheza Zanzibar ile. Full mkoko, tia Baleke hata goli la offside yana. Tia fili mpaka dakika 200 goli yana. Alafu unakuja unaimba tarabu. Sisi sasa na halali. Wewe watulie, dawa inaingia. Engineer sasa hivi yuko jikoni. Anapika mabomu muda wote analipuka. Sisi ndio maana tunataka, sisi tulikuwa tunataka miaka yote tulikuwa tunataka kiongozi wa mpira ambaye anajua mpira. Ushaelewa? Yaani kiongozi wa mpira alafu anajua mpira ndio engineer. Yaani yule mwamba kiongozi alafu anajua mpira. Wewe unadhani Kafu amefanya makosa kumteua kwa nani huko duniani huko? Wengine hawajaona akina Toya again. Akina Mangungu hawajaonekana. Kwa nini engineer? Na tayari kashaanza kusema wananchi tutulie. Kuna process ishakamilika, muda wote tunataka sawa. Yaani sasa kama Bruce Lee tu ukija umepigwa mbakati pembeni. Safi.
Hii ni kubwa zaidi. Funga mwaka na fungua mwaka kibabe. Twende zetu site na JSM Real Estate, mabingwa wa uuzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Time hii ni kubwa kuliko. Twende zetu site, wilaya ya Temeke, ni pale Kijichi. JSM Real Estate wanakukaribisha Kijichi leo. Square mita moja wanauza shilingi 75,000 mpaka shilingi 70,000 tu. Sifa za viwanja hivi ni karibu na barabara kuu, huduma za kijamii zipo kama hospitali, maji, umeme na masoko. Barabara zimechongwa na zinapitika nyakati zote. Utaratibu wetu ni ule ule, utalipa 50% kisha utamalizia 50 iliyobaki. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0754267000 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.